Mola kai umba hii dunia na kaburi la tungoja.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La.
Katibu Tawala wa Wilaya ya Sikonge ndugu Andrea Muani kwa niaba ya mkuu wa wilaya amewaongoza waombolezaji kwa ajili ya mazishi ya marehemu namba P8009 mkaguzi msaidizi wa magereza Selemani Fundikira Lugusha aliyezikwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika makaburi ya familia wilayani Sikonge mkoani Tabora. Akitoa mawaidha mafupi baada ya kuupumzisha mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele, Shehe Mkuu wa Wilaya ya Sikonge Jumanne Hassan amesema kifo kinaleta huzuni, ila binadamu wawe na subira, huku katibu wa BAKWATA wilaya ya Sikonge Ustaz Nasoro Juma Karungwana akiwasihi wanadamu kutenda mema kama mtume wao aliyekuwa anathamini haki ya kuishi na usawa kwa watu wote.
Kifo mufariku roho wal jasad, ni kuondolewa roho na mwili kuletwa fiturabi, na haya yatafika kwako na yatafika kwangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu Muhammad, maiti wetu amsamehe pale alipokosea,
Amina.
na pia awape thawabu walioandaa mazishi yake alikokuwa anatumikia, wamefanya jambo la haki. Mwenyezi Mungu awalipe thawabu.
Amin.
Na sisi tuwe na subira. Allah katunyang'anya nguvu kazi, kawanyang'anya magereza mtu walikuwa wanamthamini, lakini ndio kadari ya nani?
Allah subhanahu.
Tunamuomba Allah atupe subira, atupe mtu mwingine bora zaidi kuliko huyu.
Basi sisi ambao tumejua shekhe na watu wote ambao tumejua tukaacha kufikisha ujumbe hata mmoja, basi sisi tunakuwa tuko katika makosa. Ndugu zangu, mwenzetu ametutangulia, hakuna ambaye hajui humu ndani ya udongo kawekwa nani. Mwenzetu, ndugu yetu, rafiki yetu, wengine baba yao, wengine mtoto wao, yumo humu ndani ya udongo. Maneno aliyokuwa anasema shekhe hapo, kwa kuwa imeandikwa kwa Kiarabu, lakini maneno ambayo ukiyatafakari sana lazima upate kitu moyoni. Alipokuwa anatuambia Mwenyezi Mungu kwamba ni neno la kawaida kila siku, kullu nafsi dha'iqatul mauti, neno la kawaida, kila mmoja atayaonja mauti, neno la kawaida limezoeleka. Lakini ndugu zangu, mwisho kabisa anasema khatibu hapa alipokuwa anasema kuna mambo tumeumbiwa, anasema ala dhalika huyita wa ala dhalika mutta wa ala dhalika tub'athu insha Allahu minal aminin. Yako mambo ambayo kwa hayo umeumbiwa na yako mambo kwa hayo ndio unafishwa, lakini yako mambo kwa hayo utafufuliwa mara nyingine. Ndugu zangu, tulikuwa jana kumwangalia mmoja, tulikuwa na shekhe na viongozi wengine kumwangalia mgonjwa hospitali, anaumwa sana. Akasema kundi la kwanza la viongozi wa serikali wamekuja kunitazama, kundi la pili la wanachama wenzangu wa chama cha siasa cha wenzangu cha ndugu zangu ambao tuko chama wamekuja kunitazama, lakini muda huu mmefika nyinyi. Mimi najua wote hawa wa serikali watanibeba watakaponibeba, na hawa wa chama watafanya watakayofanya, mwisho watakukabidhi wewe. Swallu ala nabii. Kwa ajili hiyo, na hii ndio aliyotuletea mtume wetu Muhammadin, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuzaliwa Kuzaliwa kwake kulifanywa dunia, walimwengu wazaliwe upya. Huko nyuma kabla ya mtume wetu Muhammad na baada ya Nabii Isa alayhi salam, baada ya Nabii Isa kwa maana Yesu mpaka kufikia Muhammad zaidi ya miaka 500, watu wengi walibadilisha njia. Wengi waliweza kuabudu wanachokitaka, waliabudu mawe, waliabudu miti, waliabudu vitu vingi, mizimu na vitu mbalimbali. Dunia ikawa na uonevu mkubwa. Mkubwa anajigamba kwa mdogo, mwenye nguvu anajigamba kwa yule dhaifu. Ilifika mpaka kina mama, watoto wa kike, mtu anaona aibu kuzaa wa kike, anamuua. Ilifika mahala kuona kwamba huyu mtoto wa kike huyu, itafika anaona kwamba huyu kwangu yeye si nguvu kazi, hana uzalishaji. Na mwisho kabisa anaona kile kitendo cha kule kuolewa kwako, mtoto wako anaenda kuolewa kwenda kwa mwanaume katika kitendo cha ndoa, anaona kwake kama udhalili. Swallu ala nabi. Mtume kaja kuyabadilisha, akatoa haki ziko saba. Moja ya haki la kwanza akasema alhaqatul haya, haki ya kuishi. Kila mmoja ana uhuru wa kuishi mradi havunji sheria. Na ndiyo maana mnaposema mnasikia kwamba walakum fil qisas hayatun, hakika nyinyi katika visasi yako maisha. Ndio maana unakuta wala ainu bila aini, kwamba jicho kwa jicho, kwa maana kama utashindwa kuheshimu jicho la mwenzio, maana ndipo unapoliharibu jicho lako. Kama utashindwa kuheshimu utu wa mwenzio, ndio unauharibu watu wako. Kwa maana ili ulinde heshima, ulete amani kwa mwenzio, maana ukifanya hivyo ndio umeleta amani yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja kaweza kuonyesha haki ya kuishi. Lakini lingine nasema mawili kwa ajili ya kutoa muda. Moja lingine ni kile kitendo cha kwamba alkarama, heshima, heshima ya kuthaminiwa utu wako, heshima ya wewe kuwa ni binadamu mwingine. Kwa ajili ya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alna shu'uba wal qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allah. Kuonyesha kwamba watu wote duniani sawa. Hakika tumekuumbeni, Mungu anatuambia ametuumba sisi sote, ametuumba wanaume wanawake, lakini katuumba katuweka katika mataifa mbalimbali, lakini baada ya kuweka kwenye mataifa katuweka katika makabila mbalimbali. Pamoja na hayo, hakuna nafasi ya kabila kujitishia kabila lingine. Wapo kabila lingine linaweza likafika likaona lenyewe ashraf, yani lenyewe bora kuliko kabila lingine. Ukafika katika mkoa wa watu wakaona wenyewe ndio bora kuliko watu wengine. Mungu anatuambia hakuna ubora wa namna hiyo, au taifa fulani bora kuliko taifa lingine, hakuna. Au mtu ana cheo fulani, wewe una cheo basi wewe bora kuliko yule asiye na cheo, hamna. Au wewe mwanaume ni bora kuliko mwanamke, hamna. Inna akramakum indallah, mbora wenu Mungu anachagua kwamba yeye yule anayemtii Mungu, mcha Mungu. Kwa ajili ya maneno ya yule shekhe aliyekuwepo tulienda kumwangalia, anaonyesha wazi tutumie nafasi zetu, tutumie pale tulipo, kwa maana vyovyote pale hapa Tanzania au mahala popote. Kama sio Muislamu wewe ni Mkristo, kama huo Mkristo uko kwenye dini nyingine, baada ya mwisho utakwenda huko. Thamini dini yako, nenda katumikie, chukua nafasi yako. Ipo siku watafanya yanayofanywa, lakini mwisho wa siku watakabidhiwa mashehe, watakabidhiwa mapadri, watakabidhiwa wachungaji. Na nini kitakujulisha nini utakipata hapa.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Sikonge ndugu Andrea Muani akitoa salamu za pole kwa niaba ya mkuu wa wilaya amesema ndugu Selemani ametangulia mbele ya haki, lakini kila binadamu anayo safari yake. Huku mnadhimu wa magereza mkoa wa Tabora ACP Enoch Mwanguku kwa niaba ya kamishna jenerali wa magereza akisema kuwa jeshi la magereza limempoteza mpiganaji wa uhakika.
Ndugu zangu, mengi katika matukio haya huwa yanazungumzwa, lakini ninachoweza kusema kwamba kama shehe utanisaisha, lakini kila mmoja Tuliopo hapa kila mmoja amepangiwa namna atakavyotangulia mbele ya haki. Mwenzetu ametangulia katika mazingira hayo ya ajali. Kwa kweli ni mazingira ambayo ni ya kushtua, kwa sababu naambiwa wiki iliyopita tu alikuwepo hapa na huenda wengi tulionana naye, lakini ndio tayari ameshatutoka. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, sote tunapaswa kuungana pamoja, kwanza kabisa katika jambo zima la kumstiri ndugu yetu, lakini halikadhalika katika kipindi hiki kigumu, basi familia najua tutakuwa katika mazingira ambayo tunajua ya shida, lakini ndugu wa karibu na wanasikonge wote.
Kwa ufupi, Assistant Inspector Selemani ni mtu ambaye jeshi litamkosa au litammiss, wanasema litammiss kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa ni mtendaji mzuri sana wa kazi, kuanzia kwenye kitengo chake mpaka vitengo vingine, na alikuwa hachoki, ni mvumilivu, alikuwa hodari. Kwa jeshi la magereza tumemkosa mtendaji ambaye ni muhimu sana kwetu. Tunaomba ampunguzie adhabu ya kaburi kadri inavyowezekana.
Aidha, mwakilishi wa familia katika kutoa neno la shukrani amemshukuru mkuu wa jeshi na watumishi wote wa jeshi la magereza kwa kutoa huduma nzuri tangu kifo kilipompata ndugu yao hadi kupumzishwa kwake, huku Cyprian Iza wa gereza kuu Uyui mkoani Tabora akiwakumbusha watumishi kupenda na kuthamini nyumbani kwao walikozaliwa kama marehemu alivyokuwa.
Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Kamishna Jeremia Yoram Katungu. Pia kwa dhati kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa maafisa na askari na watumishi wote wa idara ya magereza wa Jeshi la Magereza Dodoma. Tunawashukuru kwa namna mlivyomhudumia ndugu yetu.
Sisi wageni tumekuja Sikonge, lakini tumepata habari mwenzetu alikuwepo hapa Jumapili tu, lakini muda mchache aliyopita tumekutana na watu wasema tulikuwa naye hapa Jumapili dogo huyu, yani kwa 1 2 3. Kwa kweli inapendeza kwa sababu mwenzetu ametengeneza historia yake. Lakini ametukumbusha kitu gani? Kwenu wote wafanyakazi. Si alikuwa mtumishi Dodoma na amekaa sana Dar es Salaam tangu kusoma kwake mpaka kuanza kazi, lakini amerudi Sikonge. Tafsiri yake nini? Kila mtu ana kwao. Kumbukeni kurudi kwenu mnapokuwa makazini, na ole wenu msijisahau katika hilo. Na kurudi kwenu sio kwako wewe mfanyakazi tu peke yake, hata wewe ambaye una wazazi wako, kumbuka kuwakumbuka wazazi wako. Wewe una kazi, una kazi, lakini unakumbuka kuwajali wazazi wako. Ndilo linalotukumbusha, kwa sababu miungu wetu ni hawa hapa duniani na baadaye huko peponi.
Mazishi yamehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo watumishi wa jeshi, viongozi wa dini na serikali, bila kusahau wananchi waliofika kushuhudia tukio hilo la huzuni. Marehemu mkaguzi msaidizi wa magereza Selemani Fundikira Lugusha aliyezikwa leo alipata umauti uliotokana na ajali ya gari majira ya alfajiri tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika maeneo ya Miyuji jijini Dodoma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Mola kai umba hii dunia, Na kaburi la tungoja.